Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya mimi kuwa mmoja wa uchangiaji katika ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini leo nitajikita kwenye sehemu moja tu ya masuala ya afya hapa nchini kwetu, kwa sababu nimeona tunalizungumzia sana hili swala, hasa kwenye upande wa bima tunalipigia kelele sana waheshimiwa wabunge, lakini nimeona leo nisilipeleke kwenye Wizara ya Afya, nilipeleke kwenye ofisi ya Waziri Mkuu kwa sababu ni jambo ambalo muhimu. Mimi nilikuwa nataka tu kutoa ushauri kwenye upande wa bima, kwa sababu wananchi wetu maskini wa vijijini hasa wanahangaika sana na masuala ya bima. Nipongeze wizara na dadangu Ummy Mwalimu kulihangaikia sana hili pamoja na wabunge, lakini bado limekuwa na kizungumkuti kwenye yale maamuzi ya mwisho, na hata sisi wabunge bado hatuelewi kwamba hii bima itakuja bei gani. Tunajua wengine 300,000 na kitu kwa zile matibabu ya kawaida 60,000. Lakini nataka kusema kama sisi wenyewe Watanzania hatutojionea huruma, hili swala la bima litazidi kuumiza wananchi wetu wa vijijini, kwa sababu ukiangalia katika mipango ni kutaka kuchangisha wananchi. Utasikia wananchi anatakiwa atoe bima 300,000, utasikia wananchi wanatakiwa atoe bima 60,000, ukienda mavyoni wanatakiwa atoe labda 51,000 kwa mwanachuo. Lakini namna ya kupata hizi pesa inakuwa ni ngumu, kwa sababu kama CHF ilianza na shilingi 10,000, wananchi wa vijijini walishindwa kuchanga. CHF ilikuja 30,000, wananchi wa vijijini walishindwa kuchanga. Je, hicho kitakachokuja cha bima yote kitakuwa kiasi gani? Ukimwekea mwananchi leo, hata mwekee tena ameshindwa kuchanga 30,000, labda uje kwa mfano umletee umwekee 60,000, ataimudu? Hicho kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tutakuwa tunapiga propaganda ambazo hazina msingi. Leo hii ukiangalia wanufaika wa bima katika Watanzania 100 ni watu 8 tu ambao wanalipa bima. Sasa ukichukulia hii, hatuna chanzo maalum cha kupata pesa ambayo inaweza ikasaidia wananchi wa vijijini na watu maskini pamoja na wananchi wa mijini. Hata mijini wako maskini wengi tu, tena zaidi hata wa vijijini. Kwa ni lazima hili swala, ndio maana nimeona Mheshimiwa Spika tulizungumzie bila uoga. Najua kuna mawazo mengine tutatoa hapa kwenye mtandao watatukana, lakini acha watukane, maanake kuna watu wengine duniani hawapo, mbinguni nao hawajafika, wanaelea tu katikati. Sasa huwezi kuogopa kutoa mchango kwa sababu mtu atacomment vibaya. Atakaye comment vibaya acha comment vibaya. Lakini kwenye hii bima ya afya, ushauri nayotoa mimi, tupende tusipende, lazima tuingize chanzo cha muhimu ambacho tutakipata kwa urahisi. Leo hii nchi yetu watumiaji wa simu, laini za simu ziko milioni 72. Kwenye milioni 72, hata ukiweka shilingi 2,000 2,000 kwenye kila laini moja ikati kwa mwezi, ambaye kwa mwaka kwenye ile line inakuwa ni 24,000, tutapata trilioni 1 na milioni 720. Hiyo tu ukate shilingi 2,000 ambaye kwa mwaka mzima utakata 24,000, tutapata trilioni 1 na milioni 720 na bilioni 720. Kwa hiyo hapo kwanza tayari tutakuwa na chanzo cha uhakika. Tukiangalia kwa wale watumiaji wa simu wakubwa kama sisi wabunge, wafanyabiashara, wafanyakazi, wao wataalamu wa simu wanafahamu, wataelewa, wanaweza kaongeza hata shilingi 10,000 kwa mwezi au hata 15,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ukichukua hivi vyanzo vyote unaweza ukapata trilioni 2. Kwa hiyo tayari unakuwa na chanzo cha kudumu cha kila mwaka Kwa ajili ya hii bima ya afya. Kwa hiyo wananchi wetu wa vijijini wasiwekewe limit ya matibabu kwamba wewe utatoa vihela hii 60,000 lakini kitiba chako tu ni kuchekiwa chekiwa hapo na vidawa havipatikani. Haiwezekani. Yeye kama anaingia kwenye ile ya kusafisha damu, nilimsikia hapa kwenye maswali wakati anajibu Mheshimiwa Waziri wa Afya, hiyo bima iwe inafaa. Akiingia kwenye T-scan iwe inafaa, akiingia kwenye MRI iwe inafaa. Kwa hiyo matibabu yake yawe hayana kikomo. Na tutafute tena na vyanzo vingine, hata kwenye mazao. Ukisema kwenye kila kilo tuchukue shilingi 1 au shilingi 2, kwa sababu yeye mkulima naye yuko huko. Na kama mtu hana laini ya simu, ina maana huyo maskini wa kutupwa, huyo hafai hata kuchukuliwa hata shilingi 200. Atatibiwa kutokana na mifumo hii. Kwa hiyo lazima tutafute vyanzo vya kutosha. Sasa baada ya kupata vyanzo vya kutosha vya bima, sasa hiki kinachokuja najua wengi mtashangaa, lakini ndio ukweli. Hizi hospitali zahanati za vijiji, sijui vituo vya afya, hivi lazima vifikie hatua vibinafsishwe. Huo ndio ukweli. Tuige habari ya South Korea, tusiwe wavivu. Nendeni mkaangalie South Korea wanafanya nini, Abu Dhabi wanafanya nini. South Korea hakuna hospitali ya kijijini ambayo ni ya serikali, hakuna kituo cha afya ambacho ni serikali. Zahanati zote zimeingizwa kwenye mfumo mmoja, vituo vya afya vyote viko kwenye mfumo mmoja, hospitali za wilaya zote, hospitali zote tuseme, kitu chochote kinachouza huduma ya afya. Kuna jengo moja kubwa amejenga pale, wako watu wa mambo ya internet, wako madaktari bingwa pale. Kwa hiyo zahanati yote mtu akitibiwa, ile ripoti yake inakwenda kule. Mtu mwenye zahanati siku akitaka kulipwa na bima, kwa wale lazima wanakagua ile zahanati. Nilimtibu nini Njalu hapa? Njalu labda alikuja nimempiga x-ray, lakini baadaye nikaona ugonjwa huo usio x-ray, nimempa kwinini atibiwe malaria. Kwa hiyo wanakata ile x-ray kwamba wewe mwenye zahanati ulikuwa tapeli, wanakutibu malaria, wanakulipa ile malaria. Kwa hiyo pakiwa na mfumo kama huo, utakuta kwamba watu waongo waongo kwenye hizi zahanati na hospitali watakuwa hawapo, na watu watachukua hizi zahanati wataziendesha. Ukiangalia leo hii zahanati moja inatakiwa watumishi 13. Madaktari wawepo kama wasiopungua 3, manesi wasiopungua 4, pawepo na watu wa maabara. Zahanati zetu za Tanzania mpaka sasa hivi tunashindana na ukuta. Huo ndio ukweli, wala tusidanganyane. Unakwenda unakuta daktari mmoja na nesi mmoja na anafunga kama duka la kwake. Akifika saa 8 anaweza akafunga akaondoka. Akifika jioni huduma hakuna. Wakati tuna manesi wamesoma, tuna madaktari wamesoma, wakijiunga. Sisi kazi yetu serikali sio kwenda kujenga jenga tu, kila siku tunapeleka vifaa. Unapeleka leo darubini, kesho kutwa imepasuka. Ukitembea zahanati zote, ukitembea vituo vya afya vyote, unakuta mashine za blood picture imenunuliwa mwaka jana, mwaka huu imesha kufa, imefunikwa, kwa sababu hakuna mzalendo ambaye analinda vile vitu. Lakini tuwape taasisi za dini, tuwape wale madaktari ambao wamekosa ajira na manesi, wachukue wazikodishe kwa serikali, watumie bima. Leo hii mheshimiwa, tubakize tu mahospitali ya rufaa kama haya mahospitali ya Muhimbili, ya wapi ya wapi. Leo hii ukisema ufunge bima ya afya kwa hospitali binafsi, ina maana hospitali zote za binafsi zimekufa, kwa sababu kazi yao ni utapeli wa kula hela za wananchi. Sasa ina maana katika 100 wako watu 8 wenye bima, lakini katika hao watu 8 wenye bima ndio wanaendesha hospitali zote za binafsi. Kwa sababu jaribuni mfunge tu, mseme sasa hivi bima hii itumike kwenye hospitali za serikali peke yake. Kama mtaona hizi hospitali za binafsi zitakuwepo, zote zitakufa automatic. Lakini nashangaa wataalamu kufikiria wamekuwa vivu au wanafikiria sehemu tu yenye dili ya kupiga pesa. Hii mheshimiwa, lazima tu kwenye afya tusilete mambo ya mipango pango mingi. Hata dada yangu hapa wa afya lazima nimsifu, wakati ule ameamua kupanga bei za matibabu. Ukienda Muhimbili, mama mjamzito kujifungua kawaida anatoa 500,000. Ni operation nafikiri 500,000. Ukienda hospitali binafsi milioni 1 na 500,000. Milioni 3. Milioni 3. Na lazima pale milioni 3 lazima alazwe.
Akija kulazwa, akija kutoka milioni 7 mpaka 8. Daktari huyo huyo anayetibu hospitali binafsi ndo anayetibu saa nyingine hospitali ya serikali. Sasa na kule ameshaambiwa kabisa na bosi wake, bwana, ukienda kule hospitali yako ya serikali hebu tuletee huku wateja. Kwa hiyo mtu akienda kwenye hospitali ya serikali anamkuta daktari ni yule yule, akiambia bwana, hapa vifaa hatuna. Yeye mwenyewe tena anaiporomosha ile hospitali anayefanya kazi. Anasema hapa hatuna vifaa, njoo nitakutibu hospitali fulani. Yote hiyo ni kutafuta, najua nikienda kule huyu atapigwa milioni 3 operation, akija pamoja na kodi na mimi nitapata pasenti kubwa. Sasa hapa tunashindana na ukuta. Kama hatuna mikakati mizuri, kama imeshindikana basi tujue tu hii bima ziboreshwe hospitali vizuri za serikali, bima itumike kwenye hospitali ya serikali, isitumike kwenye hospitali za watu binafsi. Muone kama hospitali za binafsi kesho kutwa zitakuwepo zile. Mtazikuta zote hazipo. Mheshimiwa Spika, nafikiri kengele yangu ya mwisho nilikuwa bado nataka kuendelea.
Dakika moja, malizia.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kutoa ushauri na kwa wabunge wenzangu tuangalie jamani, wananchi wanatupa tabu kwa ajili ya kuugua. Wabunge watu wanasema tu wana mishahara mikubwa, lakini ukifikiria hela zote zinaishia kwa wananchi. Nichukue mfano kwa wewe dada yangu hapo Spika, mimi nikiangaliaga hela unazotumia kwenye jimbo huwa nakuonea huruma, na siku ukija kutoka kwenye ubunge wewe lazima tu utavaa kanda mbili, moja nyekundu moja ya kijani, utakuwa umeshachanganyikiwa. Asante sana.
Mheshimiwa, kwanza inabidi huo unabii ukatae. Kwanza inabidi ni ukatae, maana kuna wachungaji humu ndani asi akasema sasa mheshimiwa. Lakini hoja yako nadhani imeeleweka.